Hello, the Lucky Mum family. Guys, mko aje? In case you are seeing me for the very first time, my name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do book tickets for those people are traveling. If you need a ticket or you want any help from me, just my number is 0727846930. So guys, nimetaka kukuja tu na hii mshene. Mnajua mimi nikipata mshene huwa sinyamazi. Naona naweza lipuka kama nisiposema hii kitu. So mi nimelala at around saa 8. Aki, watu wache kunipigia simu usiku wa manane. Saa 8, 2 am. Nasikia tu imo yangu inapigwa. Nikachukua. Saa zingine nakuanga mbaya sana, huwezi nipigie hiyo nini katikati nikubali. But sijui leo nilikuwa na roho gani. Nikachukua tu simu. Sema tu, "Aki Lucky Mum, naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie." Nikamuuliza kuna nini? Akaniambia usinianike. Hiyo ndio watu wanapenda. Mtu akishaniambia kwa sababu usinianike, though I'm not going to expose her face maybe na ama voice zake. Akaniambia, "Aki usinianike Lucky Mum, naomba unikatie tiketi." Nikamuuliza uko na exit? Akasema yeye ako na exit. Nikamuuliza shida ni gani? Shida ni gani? We niambie tu. Kumbe alikuwa tu ni kinyonyi. Alikuwa ananyonyanga Waiguru wake. Sasa hii mambo ya fasting vile inaendelea, kumbe wao wa fast. Sasa siku ya mwizi ni 40. Kumbe alishikwa jana. Kumbe Waiguru wake ni lele, lakini ni kama bwana yake hakuwa anajua. So waliwapata red handed wakiwa in action. Hata tukiongea saa hizi msichana amechapwa sana, but ilibidi nimkatie ndege. Na ile ndege amelipa 82,000 Kenyan money kutoka Riyadh kuja Nairobi. But ameniambia tu, "Lucky Mum, hata kama nitaenda nyumbani kama sina chochote, bora nifike nikiwa hai." Msichana amepigwa, msichana amepigwa. Usikubali kuingizwa kwa mtego na hawa wanawake. Mimi nilikuwa nafikiria watu wana fast, kumbe wengine wako na biashara zao. Usikubali kutumika vibaya. Tafadhali watu wangu, hata ukiona huyo mama anakupenda usikubali.